Haya, nashukuru Hashem kwa kuweza kutupatia wakati huu ili tupate kuja tena tupate kuongea katika mapendo yake na katika mambo muhimu. Ni mambo tunajua tu kila wakati, lakini ni muhimu kwetu tupate kuwa tunaweka fahamu na akili ili tuoneshe uoga kwa Hashem na tuoneshe na mheshimu Hashem, kwa sababu maisha yenye tuko tunakamata ni maisha ya kiroho, na maisha ya kiroho ni nini?
Amen.
Ni kutembea katika sheria ya Mungu. Na wakati unakosea, ni lazima kukua hatua fulani unachukua kwa weye kwa kuweza kujirekebisha na kuweza kurudi katika njia.
Amen.
Na katika kipindi chetu cha leo ni katika kutaka kusema yani maungamo.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Maungamo kwa nini? Kwa nini ufanye maungamo? Sijui mnaelewa Kiswahili cha maungamo. Kwa juu kuna watu wengine hawajui.
Ndiyo.
Sasa maungamo unafanya kwa sababu unaona kitu kimoja hakiko sawa. Unajaribu kuungama, yani kutoa dhamira yako nje kwa Mungu ili Mungu apate kukusaidia katika njia yake na upate kusimama katika pendo.
Amen.
Mtu anayesimama katika njia ya Mungu, jambo hilo ni muhimu kwake, kwa kuwa nafikiria kila wakati, siku ya leo nimekaa vizuri kulingana na Hashem, nimesema maneno kulingana na Hashem, nimetenda kujisi kulingana na Hashem. Hivyo vitu vyote katika dhamira yako, ukuwe mtu unajigusia we mwenyewe katika roho yako, ili upate kujua kama uko sawa na Mungu, kwa sababu katika imani ya mtu wa Mungu, na ukishajijua kama uko na Mungu wa juu sana, Mungu anakulinda, Mungu anakufanya. Jambo kama hilo linaweka mtu kiburi, na wakati ukisha kuweka kiburi juu mbele, hata mambo mengine unaangalia ni sawa. Watumishi wa Mungu wengi walianguka kwa sababu ya nini? Hawataki kuchunguza, wanaona kabisa kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, basi vitu yote itakuwa tu sawa na tutaendelea na tutaokoka. Kwa Mungu haiko, kwa sababu ni Mungu mwenye haki, anataka kila wakati sisi
Amen.
Amen.
tukuwe tunachunguza dhamira yetu, tunachunguza akili yetu ili tupate kuishi katika mapendo yake. Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na kwa siku ya leo kwanza tutachukua kwanza mstari moja hatujawahi kuifanya katika kipindi, mstari ya kusoma katika kitabu cha Hekima sura 3 mstari wa 15. Ni katika tuko navyo katika masimu yetu, na Mama Neema atatusomea hiyo mstari ili tupate kusikia inasema nini.
Haya, nitatoka kwenye kamera kwenye
Hapana, Mama Mwamini. Mama Mwamini.
Asante. Nitaenda kusoma Hekima 3:13.
Sasa.
Nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, ungama kila siku kwa maneno umesema, mafikirio ya utengo dhamiria mtu si mkamilifu.
Amen.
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 Yani ungama kila siku.
Tusikie hekima gani? Sorry.
13.
Kuna kitu nasema
Ilikuwa kumi na tatu.
3:13 ndio.
3:13. Nakwambia ungama kila siku kwa maneno unafikiria, kwa maneno unafikiria uko nayo katika nani, kwa ajili ya vitu vyetu unatenda. Ni muhimu kwetu.
Amen.
Yani kwetu kila jambo uko nafanya ukishaweka kuweka, yani ni kitu kile. Kwa nini Hashem anasema hiyo maneno? Anasema hiyo maneno kwa sababu jenga hasira ndani yako. Jenga, hapana hasira, jenga dhamira ndani yako ya kuangalia kama kwa kweli jinsi mimi naishi kulingana na mapendo ya Hashem.
Amen.
Amen.
Hiyo ni jambo muhimu sana. Hata chukua hiyo tabia wakati unafika mwisho wa mwisho, wakati unafika wakati ya kusali, jaribu kuangalia kama mambo inaweza kukumbuka ya uombe msamaha kwa Hashem.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa Kwa hayo maneno tuko nazungumzia, dhamira yako ni kitu muhimu sana, kwa sababu ni kitu lazima ukuwe unakitangaza, sio kutangazia watu.
Amen, amen.
Unajitangazia mwenyewe na Mungu wako.
Amen.
Amen.
Unaona? Unajitangazia wewe mwenyewe na kwa ajili nini? Wakati unaona dhamira yako haiko sawa, kitu ya kwanza ni wewe kuipeleka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Mm. Amen.
Yaani ile itasababisha kwako wewe ionekane kama uko unatembea kwa kuogopa Mungu. Na ndio kitu muhimu sana Hashem anapenda katika maisha yetu.
Amen.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Karibu kwanza kusoma katika kitabu cha Rabizaki Zaburi 32 mstari wa 5. Mama Mwamini atatuendelea kutusomea ili tupate kuendelea kujua mambo yenye muhimu yenye tutazungumzia siku ya leo.
Amen. Tena kusoma Zaburi 32 mstari wa 5 inasema, nilikubali dhambi yangu kwako, wala sikuficha uovu wangu, nikasema nitaungama maasi yangu kwa HASHEM, na wewe unisamehe uovu wa dhambi yangu. Amen.
Amen.
Ametangaza, unasikia? Nimetangaza uovu wangu, sio kusema unajua kwa kosa, kwa ajili mimi niko na Mungu, ni sawa.
Mm.
Uko na makosa, na ile makosa Mungu atakusamehe. Lazima utangaze ile maovu yako. Mungu, nimekosa hivi, unisamehe, mimi ni mnyonge hivi na hivi.
Amen.
Mungu atakuangalia kabisa, kwa kweli huu mtu dhamira yake iko ya kutafuta hekima, iko ya kunitafuta mimi na kuniogopa mimi.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa mambo kama hiyo tujaribu kuwa tuna yakamata katika njia zetu za kusimama katika haki ili tupate kusimama vizuri na wapenda Mungu. Kwa sababu ukifika leo unasema hiyo maneno, kesho unafika maneno yatakupatia wewe dhamira, niko nakosea Mungu, inabidi niachane nacho.
Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na kwa hiyo kwa sababu ya nini? Kuna kitu kimoja lazima ujue. Tunafanya dhambi, tunatenda maovu. Tutapatia mama Mwamini atatusomea katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Na nilikuwa nataka, ni muhimu sana sana sana, kwa sababu watu wengi wanakalaka wanafikia, oh, shetani amenidanganya, oh, nimefanya hivi kwa sababu ya kitu fulani, oh, kwa sababu makosa haihusiki na mtu yote, inahusika na wewe, kwa sababu Mungu alikupatia uwezo ya wewe kujua na kuamua kulingana na mapendo ya Mungu ili ubarikiwe. Kama haiko kulingana na mapendo ya Mungu, yani yale makosa yatakuhukumu. Hashem asifiwe.
Amen.
Huruma, huruma.
Tusikilize kisi mama Mwamini atatuelezea.
Amen. Tenda kusoma Yeremia 17:9-10 nasema, tasoma kwa jina la HASHEM.
Amen.
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na ni dhaifu sana, ni nani awezaye kujua? HASHEM anachunguza moyo na jaribu viuno, hata kumpa kila mtu sawa na njia zake, sawa sana matunda ya midomo yake. Amen.
Amen.
Jambo hilo neno liko wazi. Dhamira yako wewe, roho yako wewe ni kitu cha kwanza hatari. Ni kitu cha kwanza hatari kama wewe haujui kuchunguza yale maneno, haujui kuchunguza akili yako, haujui kuchunguza vitu vyenye uko nafanya, kwa sababu itakutuma, oh, mambo ni sawa, na wewe unadanganyika, kisha uanze kulaumu, oh, shetani amenisukuma, oh, nini na nini.
Mm.
Hapana, anasema pale neno la Mungu linatuambia nini? Roho yako wewe ni kitu hatari, yani tena ni kidhaifu. Unaona? Na hiyo ni mambo ya wewe kuangalia sasa, lakini HASHEM, muangalie HASHEM ili akusaidie kupatia nguvu, ili ujaribu kupiganisha hayo maneno, ili
Amen.
upate kujua. Kwa sababu ya nini? HASHEM Anachunguzaka ile mambo yenye weye uko ndani ya roho yako.
Amena, amena.
Ile mambo yenye uko na roho yako yenye bado weye haujatenda tayari alishayajua.
Mm.
Na kitu kimoja atakupatia zamira, na kama ile zamira hauchunguzi ile roho yako utaanguka. Hashem atusamehe.
Huruma.
Sasa kwa mambo kama hayo, hata tunaweza kamata tu mfano tu mmoja katika kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa unaanza 6 mpaka 7, wakati HASHEM alikuwa anaongea na Kaini. Tusikilize Mama Mwamina atatuambia nini katika hayo maneno, na utakia kuangalia kuna jambo moja katika makosa yenu unafanya weye inakuelekea weye, hakuna mtu mwingine anaweza kukuokoa isipokuwa weye kujifunza kuelewa roho yako na kujitoa katika hayo mambo, kwa sababu Mungu wakati anakwambia weye uko mtu wangu, tayari amekubariki mambo makubwa sana ndani yako, lakini inabidi ujichunguze na ujitoe kwa Mungu ili upate kupata faida na kujua kutumia utukufu na nguvu Mungu anakupatia.
Amena, amena.
Sababu Mungu anatupatia vitu vingi, lakini ni dhamira yetu na akili yetu tuchukue kulingana na jinsi tunaelewa neno la Mungu.
Amen.
HASHEM atupatie. Tuambie kwanza Mama Mwamini, kwanza nataka nigusie kidogo kwa ajili ya hiyo maneno iko pale.
Amen.
Uko kumute mama Amina tusikie.
Mama Mwamini atusomee Mwanzo sura 4 mstari wa 6 mpaka 7.
Tasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, HASHEM akamwambia Kaini, mbona umekasirika na kwa nini uso wako umeanguka? Ukifanya vizuri, je, hautainuliwa? Na usipotenda vizuri, dhambi imekuotea malangoni, na tamaa yake ni kwako, lakini unaweza kuitawala.
Mm.
Amen.
Amen. Amen.
Amena.
Amen. Amen.
Yaani HASHEM ameona ndani ya Kaini kuna nia mbaya, roho ya mtu sasa, ila Kaini hasira zake amezipandisha sana, tamaa zake amezipandisha sana, hakutaka kusikia neno la Mungu. Na hiyo haiko tu Kaini, na sisi wote wakati tunakosa, sio kusema haujui. Zaidi sana tunakaa tunajua, lakini tunawekea reja reja. Wakati unawekea reja reja unajiumiza. Wakati unavunja sheria ya Mungu, maana yake unajiweka sawa sawa na Mungu, utahukumiwa. Sasa ni mambo kwetu
Huruma.
Huruma, huruma.
sisi kuwa wanyenyekevu, kuwa wakarimu na kusikiliza sauti ya Mungu na kujua jinsi ya kuweza kusimama.
Huruma, huruma.
Ile ni jambo muhimu kwa sisi tuweza kwa. Na kitu kingine, jambo lingine nataka nigusie pale. Kaini amefunga kitu siri ndani yake, lakini Mungu ametizama ile dhamira yake. Na hiyo ndio sababu Mungu alikataa madhabahu. Kwa sababu wakati unatoa madhabahu, roho yako lazima ikue nyeupe, isikuwe ya hasira
Amen.
Amena, amena,
Amen.
ya nani.
amena.
Hiyo kwa sababu ya kitu kingine chote, ni kwa sababu hasira yake ya kufanizia ndugu yake mbaya ilikuwa iko pale na anataka kwenda kutoa sadaka kwa Mungu, na Mungu akakataa.
Amen.
Amena.
Na hiyo ni jambo lazima ujue kama Kaini ameua ndugu ya, ile hasira ndio ilisababisha wanakataa madhabahu yako.
Amena.
Hata mtu akia kutoa sadaka, kama roho yako haiko sawa na ndugu yako, ile sadaka inataka naenda.
Amen. Amen.
Huruma, huruma, huruma.
Amena.
Sema asifiwe.
Amen.
Amen.
Na katika mambo kama hayo, usifikirie kama kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Usifikirie kwa sababu mimi leo kesho naomba Mungu, natukuza Mungu, Mungu atakamata shida yangu, ataitupa, ataitoa, haikalaki.
Mm.
Mungu anatakaka kuonesha upendo kwake, uoneshe upendo kwake.
Amen.
Amen.
Kaini Ujiulize kwa nini Mungu alijua Kaini ubaya wake uko ndani ya roho yake, lakini Mungu hakuitoa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka Kaini aoneshe upendo.
Amen.
Amen.
Ushinde mabaya yako na uoneshe mazuri yako.
Amen.
Mm. Amen.
Ndani yetu, kwa nini tuko na mwili? Kwa ajili tuko tumejaa na mambo ya dhambi.
Amen.
Tuko na mazuri na mabaya ndani mwetu. Lakini Mungu anakuambia kwa kunifuata mimi lazima ufunike yale mabaya na utoe yale mazuri. Ili
Amen.
Mm.
Amen.
wewe ukuwe.
Mm. Mm.
Hashem atusaidia.
Huruma.
Amen. Mm.
Tusaidie kabisa.
Katika hayo maneno ya kutubu ni kitu muhimu sana sana katika maisha yetu sisi wanadamu.
Mm.
Hiyo ukikuwa unafanya hivyo, utakuwa unajionyesha kama uko unatafuta hekima na uko unamweka Mungu mbele kwa kila jambo ya maisha.
Amen. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Na kwa juu katika maisha ile tunaishi sisi watu tunakaa tunasema au Mungu anisamehe, ila haiko dhamira. Kwa juu wakati unaamua kusamehewa, lazima hiyo kitu uachane nacho.
Mm.
Unaona, hiyo ni jambo la kwanza.
Amen.
Na Mungu anasamehe, unataka Mungu akusamehe, ikuwe unaijenga hiyo neno unayosema katika dhamira yako ya kutaka kusema utapiganisha. Unaweza kukosa tena, lakini utapiganisha ili utoke katika ile hali ukuwe katika hali nyingine.
Amen.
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 Unaona?
Amen.
Ya, na katika hayo mambo zaidi sana kwa sisi batu hatujuake kupima vitu. Uamuzi wetu haijua kupima vitu, tunaendaka na gisi vitu tunaona au vitu tunatamani.
Mm.
Na zaidi sana itakutukuta sisi tumetenda makosa bila kujitambua.
Roma.
Roma. Mm.
Bo, katika haya yote Hashem anasema hata kama wewe ni mkosefu, yeye anakaka na njia ya akupate kukurudisha katika njia yake, na njia iko tu sawa, ni kawaida tu, lakini sisi watu tunaonaka kama ni mfungwa, kwa sababu wakati Mungu ajulikane kama seme Mungu, kujua Mungu hakuna shule,
Mm.
Mm.
ni wewe kujifunza neno lake na utajua kitu
Amen.
Amen.
gani.
Amen.
Mm. Okay.
Unaweza kwenda hii mashule yote ya masomo, hautajua Mungu.
Mm.
Utajua mamiungu ingine ilifanya nini. Sheria za watu zinataka uchunge watu namna gani, lakini kujua Mungu kabisa hauwezi kujua, kwa sababu ni kitu ya kiroho na haujui msimamo na mpango yenye gisi Mungu anakuongoza na utukufu wake wa kiroho.
Amen.
Amen.
Sasa hakuna shule, ni kitu unafundishwa katika njia ya mapendo ya Mungu na kujua kweli.
Amen.
Amen.
Hiyo ni mambo zaidi sana. Hata mtu ukiona aseme oh, mimi niko daktari hii wasema kama theology, ni bure,
Amen.
Amen.
kwa sababu huyo mtu ukimpatia neno ya kiroho hatajua kutafsiria.
Mm.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa hiyo ni mambo, ukiona mtu anakuja sema mimi ni fulani, usishtuke, muangalie na macho.
Amen.
Amen.
Mm.
Na kwa kuzidi kuendelea katika haya mambo, lazima tukue tunachunguza maneno yetu, mambo yetu. Tutaenda katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 21 22. Sisi ni wakosefu, lakini inatubidi tukue tunachukua njia moja ya sisi kutafuta Mungu na kuonesha katika imani yetu, dhamira yetu, akili zetu, kama tuko tunasimama na kutafuta Mungu. Hashem atusaidie. Tupatie
Amen.
Amen.
mama Mwamini atusomee pale 18 mstari wa 21 mpaka 22. Kwa mtu wote anaye Mungu alimfungulia mlango ili amkubali. Na mlango ni nini?
Amen.
Tusikie kwanza jinsi mama Mwamini atatusomea kwanza.
Tasoma Ezekiel 18:21 mpaka 22. Nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, kila mtu mbaya akiacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kufanya aliyo halali na haki, hakika ataishi hatakufa. Hakuna makosa yake yote aliyoyatenda atakayokumbukwa juu yake, kwa haki yake aliyoifanya ataishi. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ashe. Wewe kama ni mkosefu, jambo la kwanza ujue kama Mungu anaweza kukupokea.
Amen. Amen.
Na alikupatia hata mpango ya kuweza wewe upate kupokelewa. Anakwambia simama sheria zangu, simama na sabato yangu. Ni vitu muhimu. Utakia kuangalia sabato ni sheria ya Mungu, lakini Mungu anahimiza tena kama kitu kingine zaidi ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu ile ni siku ya kitakatifu, ni siku yake ya mapumziko. Kwa weye kutaka kujionesha kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima simama na hayo sabato, simama na hayo mambo ya sheria za Mungu na kuzikalili na kutafuta ukweli na vitu vile hauelewi, tafuta ukweli, vyote viko hapo, lakini ni muda wako kidogo tu, ili utakaa pale utajua ukweli wakati uko nasoma na kurudilia utayajua. Hashem atupatie.
Amen.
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 Kwa mambo zaidi sana kwa sisi binadamu tunapendeleaka kusema maneno mengine katika hasira, katika furaha yene inatupatia sisi matata kidogo. Hashem atusamee.
Huruma.
Huruma.
Na hiyo inakaka jambo yene zaidi sana tunakaka atuweki manane au atuweki mafikirio kama ni kosa au kama sio kosa. Unasema kwa sababu unataka kuridhisha furaha yako, unataka kuridhisha hasira yako, na inatuletea sasa sisi shida kwa mbele ya Mungu.
Ni
Nakagua kila kitu, na utajiuliza kwa nini Mungu anataka kagua kila kitu? Kwa sababu kimoja tu, anataka kuweka wewe mtakatifu.
Amen.
Hiyo tu. Kwa nini anataka kuweka mtakatifu?
Amen. Amen.
Kwa sababu ukuwe mtu mzima,
Amen. Amen.
hata ukikufa wewe hauko kama umekufa, uingie katika Yerusalemu mpya.
Amen. Amen.
Ndio lengo tu kwa mambo ya Mungu. Sasa maneno yetu, akili zetu, na ndio sababu tuko tunaingilia katika kushauriana katika haya mambo, tukuwe tuna ngama kila siku.
Amen.
Muhimu sana katika mbele ya HASHEM. HASHEM asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka turudilie mstari wetu tulikalaka muda mrefu, karibia wiki tatu, nakumbuka kai maneno katika kitabu cha Walawi sura 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nataka mama Mwamini atuanzishie ili tupate kujua kitu gani tunataka kuzungumza, kwa sababu iko na mengi ya kuzungumzia pale kidogo.
Amen. Tenda kusoma kitabu cha Walawi sura ya 5 mstari wa 4 mpaka 5. Tasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, au mtu akiapa kwa dhahiri kwa midomo yake kutenda mabaya au kutenda mema, lolote ambalo mtu atatamka wazi kwa kiapo, na hilo litafichwa kwake, na wakati anajua hayo kuwa na hatia katika moja ya mambo haya, na itakuwa wakati atakuwa na hatia katika mojawapo ya mambo haya, ndipo atakiri alichotenda dhambi. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika mambo kama hayo, katika maungamo, kuna kaka na kitu wakati fulani kunakuja kitu katika dhamira yako. Jaribu kunisikiliza kwa ajili ya hii neno.
Amen.
Wakati unajikuta umekosa, haukujua kama umekosa, baadaye unajisikia dhamira ya kitu kinakugusa na unakia kujua kama hii kitu nilifanya ilikuwa makosa. Lazima hiyo kitu utubu.
Amen.
Amen. Amen.
Jameni, lazima kitu hicho utubu. Na katika kutubu, ukisoma hii Walawi nasema nini? Wakati unaona kitu kile ulikosea na baadaye ukaona dhamira ikakuya kwako kama ni hii kitu nilikosa, sikujua, tayari uko na hatia, tayari lazima ushughulikie. Ukaanza kuomba Mungu, lakini katika sheria ya Mungu inasema nini? Inasema wakati unasema hayo maneno, wakati unakosea, wakati unafanya vile vitu, lazima kuna kitu uende kutoa sadaka na kisha ule kiongozi akuombe.
Amen.
Amen.
Unaona? Na kitu kimoja nataka niwatahadharishe niki, wakati dhamira inakupiga wewe ukakamata hiyo kitu reja reja, hiyo kitu utakilipa mara mbili. Mnasijui kama mnanisikia mzuri.
Amen.
Amen. Amen.
Wakati dhamira inakuonesha kama hii kitu, dhamira yako tu, sio kusema mtu labda mtu alisema neno na wewe ukakia kukamata akasema kwa kweli hii kitu nimekosea, na ukaona katika dhamira yako hii kitu kio kinarudia, kinakurudilia, kinakurudilia, kinakukumbusha maneno, lazima wakati kifika pale, na njoo vitu vinakaka vinatakikana kabisa, unaenda kwa kiongozi fulani akuombee na aombee Mungu kwa ajili ile jambo liondoke kabisa.
Amen.
Na ukizarau njoo ile unaonaka kitu tu aueleki kilikuja kikakuletea shida, ukagharamia vitu zaidi ya gisi, hata wakati mpaka wewe mwenyewe unabakia na shangaa.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Wakati dhamira inakuja na kupiga, yani ni Mungu anakukumbushia, angalia hili jambo linaleta taka kwako wewe.
Amen.
Inaleta taka kwako, inabidi kiongozi au nani akusimamie kwa kutaka kusema hilo jambo ni kusafisha, na ukizarau utailipa maradufu.
Amen.
Huruma.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Hiyo ni mashauri makubwa sana, lazima ujue. Na katika mambo yetu ya gisi tunavyojua katika sheria, sio kusema haujui kitu ukafanya kosa Mungu yani hiyo tu haikuwa kosa, ni kosa.
Amen.
Unajua kuko kosa ya aina mbili, kosa ile ya kutaka kusema haukujua, na ndio maana unaonaka katika rabi zake wanaonesha sema utatoa sadaka ya mbuzi, utafanya hivi na hivi na hivi, yani ni kosa ulifanya haukujua, lakini kosa ulifanya ulijua, inakaka na malipo mbili. Malipo ya kwanza, ile kitu ulikosea itabidi ulipe. Ya pili, njoo wafanye tena utoe sadaka.
Amen.
Unaona, kama weye umetubu, unaona, ukaenda kule ukatubu, sio kusema unakamata dhambi zako unafichika dhambi zako. Ile kitu Mungu apendaki, usifichike dhambi zako. Ziseme.
Amen.
Amen.
Hashem atupatie nguvu.
Amen, amen,
Roma.
Amen, amen. Mm.
Sasa kitu kimoya ni hiki, katika wewe silaha zako za kujiongoza katika kiroho ni kuna vitu viwili muhimu sana uko unasimama navyo. Sala yako.
Mm.
Amen.
Mm.
Sala inakupatia vitu viwili muhimu. Inakupatia wewe kujenga hekima, inakupatia wewe kujiweka karibu ya Mungu.
Mm.
Sikia, inakupatia hekima na inakupatia wewe kujiweka, kwa sababu hautaniambia mtu anakala mwezi mzima hasali kisha anakuya anasali mara moja, na mtu kila siku anasali, nani atakuwa karibu ya Mungu? Ule mwana anasali kila siku.
Mm. Amen. Amen.
Na wakati unasali kuna kalaka na vitu vingine, hata nilikuwa nasema, hata hiyo msemo nimesahau, urekebika, sijui wanaita urekebika, sijui na wanaita ya urekebika, zaradi wanaita katika, mkienda kusoma katika kitabu cha Hekima, ukiona neno inaandikwa zaradi, maana yake ni kitu kile Mungu anakupigania bila wewe mwenyewe kujua, lakini anakuletea ushindi na haukuiba haukufanya.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya nini? Umejiweka karibu ya Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na kitu cha pili tunaweza kuendelea kuangalia katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Hii kitabu lazima kaka kwako wewe mwaminifu wa Hashem, lazima ukuwe naangalia gisi yani Hashem aliongea na nani, na yeye Yoshua.
Amen.
Tusomee mstari mama, tupate kujua ni kitu gani.
Amen.
Amen. Nitasoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, ila uwe hodari na ushujaa sana, uangalie kutenda sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiige mkono huo wa kuume wala wa kushoto, ili upate kufanyikiwa kokote uendako. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ujiweke hodari. Hodari kwa nini? Kwa kukala na mambo ya Mungu, kwa kusimama na kuamini kama wewe unasimama na Mungu, kujionyesha kama wewe uko tofauti na watu wengine, kulingana na maneno unayosema, kulingana na maneno unayotenda, kwa sababu tunahukumiwa katika maneno tunayosema na vitu
Amen. Amen. Amen.
Mm.
tunavyotenda. Hivyo ndio vinaweza kutufariji au kutuangamiza wakati tusimame kulingana na maneno. Na Hashem anaturudilia kabisa vizuri kabisa. Kitabu cha mtumishi wangu Musa.
Amen.
Kitabu na mtu wote anakwambia kama maneno ya Musa sio maneno ya maana, ule ni mgaidi na ni mtu anataka kukuibia haki yako.
Amen.
Amen.
Sawa, hakuna mtu mwenye aliongea na Mungu na wa adui na warafiki wanashahidia kama kweli huu mtu ameongea na Mungu kuzidi Musa.
Mm.
Sasa na ikisemekana kama we ile maneno yake haina ya maana, ndio kusema ule mtu yanatukana Mungu.
Mm.
Sema sifa.
Huruma.
Huruma, huruma.
Amen.
Sasa jameni, kitu kiko muhimu katika somo letu la leo ni dhamira yako na ungamo. Wakati dhamira inakuwa inakupiga, jifunze gisi ya kuweza kusimama katika watu wengine wakusaidia katika maombi, ili weye
Amen.
Mm.
upate neema ya Mungu na uishi katika mapendo yake. Na tusome kitabu chetu cha mwisho leo katika kitabu cha Mika 6.
Amen.
Napenda kurudilia hii mstari kwa juu ibakie katika
Amen.
Amen.
akili yetu. Ni muhimu sana hii mneno. Ashema mama Mwamina
Amen.
Mm.
atusomee.
Amen. Nitasoma Mika 6:8, nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, umeambiwa e mwanadamu, yaliyo mema na yale Hashem anahitaji kwako ni kufanya tu haki na kupenda rehema na kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
Amen. Amina, amina.
Tembea kwa unyenyekevu. Dhamira yako ni kitu muhimu sana, na kumbuka, roho ya mwanadamu ni iko dhaifu na danganyifu sana.
Amen.
Usilaumu kitu kingine, lakini jilaumu mwenyewe. Dhamira yako na ya kuonesha heshima kwa Mungu ni kitu muhimu sana.
Amen.
Na Mungu atakusaidia.
Amen.
Tena wabariki kote huko mlipo na wapatie nguvu katika haya tuliyozungumzia ya wajenge ndani.
Amen.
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 Amen.